One. The evaluation is not only seeing to what has been successful and what has not been successful. We come to the last one. What is the way forward? Wapendwa, sehemu ya tatu ya tathmini ya maisha yetu, tufanye nini? Tufanye nini? What are we going to do? Sasa hii ni wajibu wetu. Tunapoondoka tujifanyie vizuri kama Kristo alivyotuahidi. Amesema ngoja mumpokee Roho Mtakatifu. Sasa sisi tumpokee Roho Mtakatifu na tuanze kujifunza habari ya Roho Mtakatifu. Let us start seriously knowing that it is by the empowerment of the Holy Spirit that we can stand. Without the empowerment of the Holy Spirit, we are done for. Ndugu zangu, kanisa ni la kikarismatiki, na karismatiki maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama watu hawajui, jueni. Kama hamjui, karismatiki si neno baya, maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. When we talk about the charismatic church, we are talking about the church founded and carried out by the Holy Spirit. And that Holy Spirit, the Holy Spirit is the Spirit of the Father and the Spirit of the Son, which has been poured into our hearts. And if you think I'm joking, just please refer to Romans chapter 5, verses 1 to 5, and in particular number 5. Charismatic, tunapoongea, maana yake is the empowerment, the power of the Holy Spirit. So somebody who is charismatic is somebody who has been baptized by the Holy Spirit. The Holy Spirit has been poured into his heart. And from there, he acts, he thinks, he feels, and he's talking, and he's doing everything in the power of the Holy Spirit. We are talking of the empowerment of the Holy Spirit. Yesu anatuwezesha. Uwezesho wake Roho Mtakatifu ni wa pekee. Ndio maana tumeambiwa msiondoke Yerusalemu. Kwa hivyo tunapoondoka hapa, mtu yeyote ambaye ana wasiwasi juu ya karismatiki, na ninasema karismatiki Katoliki, umwambie amefilisika kiroho. Kwa kweli amefilisika kiroho. Mwambie achukue neno la Mungu asome vizuri, maana Yesu mwenyewe katika ufufuko ndiye anayetuambia msiondoke Yerusalemu mpaka muipokee ile zawadi ya Baba ambaye ndiye huyu Roho Mtakatifu. Hiyo zawadi mkishaipokea, ndipo na ile aya ya 8 anasema mtakuwa mashahidi wangu. Hapo ulipo utasikia nguvu yake Mungu ndani yako, katika familia yako, kwenye maeneo yako ya kazi, kwenye maeneo yako ya shule, katika ujana wako, katika uzee wako, na katika ukongwe. Kama mimi hapa nasikia raha kabisa, maana naona hayo yote. Na wewe usikie raha, usikie amani, na utaona na utume wako utakuwa na matunda. It will be effective. I'm sorry if I have used too long a time for too much time. Please forgive me. Munisamehe, ni mzee, Lakini si kurudia rudia maneno, bali napiga msumari, na huo msumari sio wa nchi 6, ni nchi 8. Piga! Upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu. Upendo wa Mungu Baba ni wa
Ni wa ajabu.
Mungu Baba ni wa ajabu. Waweza kwenda mbele, waweza rudi nyuma, upande upande wa mataifa,
Pande
upande wa mataifa. Furaha Mungu Baba,
ni ya ajabu,
furaha Mungu Baba,
ni ya ajabu. Yaweza kwenda mbele, yaweza kwenda nyuma, yaweza kwenda juu, yaweza kwenda juu, upande upande kwa mataifa,
upendo,
upande upande ni wa ajabu, upendo
upendo Mungu Baba.
ni wa ajabu. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda chini, waweza kwenda juu, upande upande kwa mataifa yote.
Haya, tupigie Mungu kura
Yeah.
Asante, asante, asante. Nakamilisha sasa, nakamilisha kwa neno la mwisho, na hakuna maneno zaidi. Tukimaliza hapa, tunakiri imani yetu, na tukishakiri imani yetu tunafanyaje? Roho Mtakatifu tunamwambia teremka, tuko tayari kwa nguvu yote. Namaliza kwa neno hili. Unajua Roho Mtakatifu ni nani? Wewe usitafute mbali. Hebu sema upendo wa Mungu. Ndiyo maana nimeimba Roho Mtakatifu, sema upendo wa Mungu Baba kwa Mwana. My brothers, you know who the Holy Spirit is? The love of God the Father to God the Son. Bado sijakamilisha. Hebu sema God the Father, the love of God the Father to his Son. Alafu ni huyu huyu Roho Mtakatifu upande wa pili, ni the love of Jesus Christ to his Father. Hasa ni upendo wa nani? Sema upendo wa Yesu kwa Baba. Unaona Roho Mtakatifu sasa ni upendo ule wa Baba na ule wa Mwana unaunganika ndani ya Baba. Halafu sema ni upendo huo Roho Mtakatifu unaomiminwa ndani yangu. Sema upendo wa Baba na upendo wa Mwana uliomiminwa ndani yangu. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Sasa unangoja nini? Furahia na wewe. Mpende Yesu na Baba yake, alafu tuseme wote kwa jina haya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na unajua amina maana yake na iwe hivyo. Hebu sema na iwe hivyo. Na ndivyo ninavyokamilisha leo. Tusimame, tusimame, tukiri imani.